Sidhani kama kuna mtu yote ako against matatu culture, ama kama mnasema si hatuna culture, haina mambo, lakini kitu watu wanasema ni how can you spend 14 million kwa matatu moja alafu nyi wote mmekuja kuilaunch, keeping in mind the apple doesn't fall far from a tree, na hakuna shule itawafunza hiyo. Tangu lini ushaiona an apple ikifall far from its tree? Hizi mat ni za George Ruto na kila mtu anajua. Hakuna venye mtu atakuja kukwambia ati oh, hii ni pesa yenye alitoa kwa nani? Budake. Ama alitoa kwa nani? Alitoa kwa budake. Haya, amepimp mat moja 14M. Mmetokea hiyo event, mmepull up nyi wote. Saa tuseme hiyo yote ilikuwa employment opportunity. Hiyo do uliraise jana, utakula hadi lini? Hmm? Na ni watu wangapi walikula kwa hiyo organization? Kama ilikuwa kuorganize event, watu kupull up, watu kufanya 1 2 3. Hiyo maziwa ni mrefu, watu watakula hadi lini? Na hiyo mat ya 14 million itafungua jobs ngapi? Sina dhani matatu inakwanga tu na dere na donda, ama iko na watu wengi ndani kama air hostess. Pia mnaweza ni show, but kwa venye mi najua matatu inanga wase wengi, watu tu wawili na maybe wase wa kuangalia venye hiyo gari iko na venye ina maintainiwa. Sasa mkikuja kusema ati ana create employment, sivyo vile ingekuwa mboka mahali, si ndio? Si angefungua fleet of cars ka hizi coach, basi tuko hapo hivyo tu, tuko ndani, tuko locked. Hizo mat zenye zimepimpiwa fare inakwanga ni mangapi? Kama inakwanga maybe ni cheaper, kama kutoka opposite mali penye natoka mali penye naenda, is it less than 100 shillings? Ndio upande hapo, is it less than 100 shillings? It is not less than 100 shillings, bro, it's probably even more, but tuko hapo, si ndio? Tuko vibes and inshallah, si ndio? Matwana culture to the world. Okay, mi nasema it's okay, but kama hii ndo mindset yenye tuko nayo, uanga mbaya, kwa sababu sidhani kama George Ruto ikifika 2027 atatupea hizo gari zake to campaign against his dad, as much as mnasema ako side yetu. So ni side gani yenye ako ndani? Wakuu tunakwanga tumepimana, yani ile world class level bro, top level Champions League, eh? Alafu tukapo mnasema hey, employment employment. No, hakuna employment imetengenezwa hapo. Weka ulienda hapo unasherekea, ina mambo, we sherekea, lakini we jua uko ground tu ka sisi, unacheki, we jua. Ah, mimi nakwambia hiyo story hadi ukifikiria inakuwa tu funny kwa sababu employment ndani ya whole president son, actually si president, kabla Ruto akalia hiyo kiti amekalia how many seats to get there, hmm? So ni ngapi ingekuwa imefanywa? Ni matatu ngapi zimelaunchiwa at the moment? Hiyo ndo unaweza sema ni employment. Kama anaweza toa hizo do ziende kwa nganya pekee, ni vitu ngapi angefanya? Ni wamama ngapi angempower? Angempower hadi huyo mokoro wako. Usiende kumtafutia kwa nganya. Unacheki, ukienda kutafuta unatafuta yako, lakini rada, hmm? Wasema tu si tunaweza kuwa si ni haters, tunaweza kuwa masaa ingine labda culture ndo hatuna ama tutakiwa wase wengine wa proceed, lakini wajua si hivyo, ni reality bro, ndo ina speak na reality inasemaje? Haiwezi bro. Anyway, guda guda, unacheki kuna senye uzipanda, unacheki guda guda kwa senye uzipanda. Sijasema mtu asizipande asiziboycott ni nini, lakini mimi tunasema ni haiwezi mtu wangu. Hakuna 14 million imekuwa one day mayouth wamepull up tao wote wote wamekuja kuicheki ati juu ya employment. Employment ya watu wangapi? Cheni kupimana. Apple doesn't fall far from its tree. Hey, jameni, eh? Ati akusaidia tu basi, unachikizo nganya zake zote akuja tupe ikifika zile masaa za campaign, taza kuwa nime nice mbaya sana kama nice biscuits. Anyway, hiyo ndo mambo yangu jo.